Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 24, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Habari Leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema shilingi bilioni 5 zahitajika kumrejesha hali shilingi bilioni 5 zahitajika kurejesha hali Kilosa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini chuo kikuu huria cha msafisha Nape. Chuo kikuu huria cha msafisha Nape. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kurasa wa 7 kuna habari inayosema Biteko apongeza utamaduni wa kurejea nyumbani. Biteko apongeza utamaduni wa kurejea nyumbani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Silaa atoa siku 30 uhakiki vituo vya mafuta. Silaa atoa siku 30 uhakiki vituo vya mafuta. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Asimamisha matumizi ya kituo cha Barel Mikocheni da. Huyo ni Silaa atoa siku 30 uhakiki wa vituo vya mafuta, asimamisha matumizi ya kituo cha Barel Mikocheni Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari inayosema serikali yachunguza kubomolewa nyumba 30. Serikali yachunguza kubomolewa nyumba 30. Ununuzi wa mahindi awamu ya pili kuanza. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, nasema ununuzi wa mahindi awamu ya pili kuanza. Wasiochukua vitambulisho vya NIDA kuvilipia. Wasiochukua vitambulisho vya NIDA kuvilipia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaanza na habari ukurasa 22 inayosema waamuzi 6 wanawake kuchezesha AFCON. Waamuzi 6 wanawake kuchezesha AFCON 2023. Mwana FA ahimiza filamu za kutangaza utalii. Mwana FA ahimiza filamu za kutangaza utalii. Yanga ya karibia pake. Yanga ya karibia pake. Amrouche awaza makubwa AFCON 2023. Amrouche awaza makubwa AFCON 2023. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Simba yapunguzwa kasi. Simba yapunguzwa kasi ni baada ya kutoa sare ya 2-2 na KMC jana. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania kwa asubuhi ya leo liko sokoni kwa habari inayosema kazi maagizo ya Makonda. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Trilioni 6.7 kuboresha sekta ya afya zitatolewa na serikali ikiwa ni pamoja na kugharamia huduma za kibingwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Dira. Lakini bado kuna habari inayosema mwenyeviti wa serikali za mitaa vijijini marufuku kujihusisha na uuzaji wa ardhi. Wenye viti serikali za mitaa vijijini marufuku kujihusisha na uuzaji wa ardhi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini polisi wataka waganga wa jadi kushirikiana na kuepusha mauaji. Polisi wataka waganga wa jadi kushirikiana na kuepusha mauaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ya TANESCO kuanza kufanyia kazi maagizo ya Makonda. TANESCO kuanza kufanyia kazi maagizo ya Paulo Makonda. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Dira kwa asubuhi ya leo, tunaangazia gazeti lako la Zanzibar Leo. Linaanza na habari inayosema Dr. Mwinyi, matumizi ya dijitali kuongeza ufanisi. Polisi wajipanga kukabili uhalifu sherehe za Christmas. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Bado liko sokoni. Bado kuna habari inayosema balozi wa India aagwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Wema ajivunia kuongeza ufaulu. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo, huku serikali itaendelea kuimarisha sekta ya afya. Huyu ni Usmani anasema serikali itaendelea kuimarisha sekta ya afya. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na leo tuko na habari chache tu katika uperuzi wa magazeti kwa asubuhi ya leo, Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.